Wachungaji ni viongozi. Siwezi kuwapiga tu injili mkajaa alafu mkagaragara, hamna maana. Kwa hiyo tutasurvey walau muhtasari, kwa kuwa muda unaweza usitoshe. Tutaangalia juu ya uongozi, lakini kozi ya pili ambayo tutajifunza ni kazi ya mchungaji, the work of the pastor. Kazi ya mchungaji ni nini? Hata sasa hivi nikigawa karatasi tena, nitafanya hivyo asubuhi, mje na karatasi. Mahali fulani niliwaambia kila mmoja aorodheshe kazi 20 za mchungaji. Wengine waliishia 2, wengine 6, wengine wanasema moja ya kazi ya mchungaji kuomba. Kuomba sio kazi, inatakiwa iwe tabia ya mtu wa Mungu. Ukiifanya kama kazi, basi lazima uchoke, maana kazi inachosha.
Amen.
Sawa watoto, maana wengi ni wanangu, si ndio? Asilimia kubwa wengi ni wanangu. Kwa hiyo nitaongea wakati mwingine kama baba anaongea na watoto. Nadhani kwenye kuokoka sijajua kama kuna pacha wangu tuliokoka wote mwaka 68 yupo, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo kwenye kuokoka nimewatangulia wote, na kwenye huduma pia nina muda mrefu kidogo. Amen. Kwa hiyo tutaiongea kazi ya mchungaji, maana mmeniambia ni wachungaji na wasaidizi wao. Na ninaposema mchungaji maana yake ni mchungaji na mke wake. Na hilo tutalisahihisha kesho, sababu kuna watu wengine hawaelewi. Anamwambia mke wake, mimi ndio niliyeitwa, wewe hujaitwa. Yaani inahitaji mchungaji aliyechanganyikiwa kusema mambo kama unless you are confused. Ndio unaweza kumwambia mke wako wewe hujaitwa, mimi nimeitwa. Huyo mama angekuwa hajaitwa angeshakuacha. Majaribu ya kichungaji ni magumu mno, hawezi kuvumilia mwanamke ambaye hajaitwa. Lakini sikulaumu, si kosa lako, ni urithi tulioukuta. Tumekuta watu wanasema hivyo na sisi tukabeba kama lilivyo. Lakini kwa mwisho usiku huu kuyaongea, kesho itabadilika. Utaelewa mke wa mchungaji ni nani. Na wamama wachungaji wengi wamejikataa. Au unamkuta kanisani naye anasengenya sengenya sawa na washirika. Au unakuta kuna kikao cha kusaidia, mwingine anasema na mama mchungaji alikuwepo, kwa hiyo naye anaitwa kama shahidi, naye alishengenya. Sasa haya kwani hayapo jamani? Sasa haya yote ni kwa sababu pia moja ya sababu ni kukosa training, ni kukosa mafunzo. Watu tumeingia tu, nimeitwa, unaingia humo ndani na hujui unapitia mlango gani, unajikuta huko ndani saa nyingine huko sebuleni, wengine chumbani. Basi tutarekebisha kesho ili ikae vizuri. The work of the pastor, kazi ya mchungaji. Amen. Amen. Lakini lingine ambalo ni la muhimu, maana nilipopata taarifa hii ilibidi nimwombe Mungu pia nije niongee na ninyi nini. Lingine ambalo ni la muhimu ambalo tutaliongea ni jinsi ya kuandaa somo, jinsi ya kuandaa ujumbe. Watu hawajui kuhubiri, wanapiga kelele tu, hawajui kabisa. Kwa hiyo tutaelezana. Mimi nimechukua jambo hili kwa uzito wote, maana nilipokuwa naongea nashukuru, nikamwambia okay, ni hilo basi mimi nakuja kwenye washa. Hao watu waweze wakakusanyika hivi hivi, wakatoka wamepigiwa kelele, alafu akasema ilikuwa nzuri sana. Yaani aliongea vizuri. Aliongea nini haeleweki. Hapana. Kwa hiyo hapo ndipo tutafanya mazoezi how to To preach biblical messages, namna ya kuandaa somo au ujumbe. Huu ni ugonjwa Afrika nzima. Tuna wahubiri, tuna maaskofu hawajui kuhubiri. Maaskofu wengi, wachungaji hawajui kuhubiri. Kesho utajua kama hujui kuhubiri. Unajidai unahubiri, huwa huhubiri, hujawahi kuhubiri. Kesho ndio utaelewa kuhubiri. Maana hata neno kuhubiri lenyewe nikikwambia na kuachia hilo mwende mkutafakari nini maana ya neno kuhubiri. Hilo tu kwa naanzia hapo nalielewa maana ya neno hubiri. Ni matatizo. Na hayo nayoongea ni matatizo makubwa mawili: tatizo la kutafsiri maandiko na kuandaa somo, pamoja na tatizo la viongozi wasioandaliwa. Katika research ambayo nimeifanya kwa miaka mingi katika bara Afrika, lakini nilisample nchi tano, huwezi kutembelea nchi zote: Tanzania, Zambia, Malawi, Mozambiki na Kameruni, West Africa. Kwa hiyo siongei tu, naongea kitu ninachokifahamu kwamba kanisa la Afrika lina shida kubwa ya uwezo mdogo sana wa kutafsiri maandiko, hermeneutics, na jinsi ya kuandaa na kuwasilisha somo, homiletics. Ni udhaifu mkubwa. Oh, tutapeana sura fulani hata kama hatutamaliza, lakini mpate picha ili Mungu akija kufungua mlango. Na wakati mwingine huwa siku hii ya kuanza watu kwa sababu hawajanifahamu wengine. Sasa tunapoongea ongea hivi ndipo mtajipanga sasa.
Amen.
Ile ya kukaa siku 7 mpaka mkitoka hapo watu mmekuwa maprofesa. Exactly. Sababu kanisa linateseka kwa sababu ya kuwa na unprepared leaders, untrained, viongozi wasioandaliwa. Na ili ugonjwa mnalo wote. Wangapi wana wazee wa kanisa kwao? Kanisani kwako na wazee wa kanisa au viongozi wa kanisa? Nyosha mkono. Haya. Nani ambaye hao wazee wa kanisa ulipowachagua uliwapa job description, orodha ya kazi zao? Nani? Kisha habari. Ai, nachagua, shachagua, weka magoti, makofi, wanapiga makofi, magoti hapa, unaanza kuomba, unabadilisha na sauti kama unalia. Baada ya hapa nendeni. Sasa wanakwenda kufanya nini? Mtu ukimpa kazi, mpe job description, majukumu yake ni yapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Sasa utamtaka aripoti nini? Utamtaka atolee taarifa kitu gani kama hujampa majukumu yake? Sasa huu ni ugonjwa wa Afrika, ni ugonjwa wa makanisa yote, na wengine wanachaguliwa kuwa maaskofu lakini hajawahi kupewa majukumu yake 1, 2, 3. Kuwekewa mikono, shangilia. Bwana Yesu awabariki sana. Mmezishika hizo kozi eh? Eh? Hizo tatu zote ni za Bible School. Jinsi ya kuandaa somo, wengine waliosoma chuo wanaita jinsi ya kutunga hotuba. Lakini mahubiri na hotuba ni vitu viwili tofauti. Tutasahihisha pia Kiswahili. Na hii tutakapokuwa tukijifunza, mimi nimeiweka pamoja, masomo mawili nimeyaweka pamoja, nimeweka pamoja kutafsiri maandiko na kuandaa somo, hermeneutics and homiletics, nimechanganya pamoja. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya kuangalia hata kama ni masaa kadhaa, na tutafanya mazoezi ya kutunga jumbe ili tuone watu wanavyojikanyaga.
Usitoroke sasa, maana kuna watu wameshaanza. Sawa eh? Kwenye somo la kazi ya mchungaji kuna vitu vingi. Tutapeana mambo mengi, hata jinsi ya kulifanya kanisa likue. Kuna watu anakaa miaka 20 ana watu hawa hao 12. Basi ukichukua 12 ukagawa kwa 20 ni kama huwa anaokoka kila mwaka mtu, yani watu wangapi sasa? Miaka 20 watu 12, 12 gawa kwa miaka miwili mtu mmoja. Sasa hilo ni janga, sio raha, ni balaa. Kwa hiyo matatizo hayo lazima yaondoke. Sawa eh? Na wengine waenda wana mpango kabisa wa kukimbia kituoni. Mambo yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo utapokea nguvu mpya na utarudi kituoni kwa nguvu kama nyati. Na yale yaliyoshindikana baada ya kutoka hapa yatakwenda kuwezekana. Yatakwenda kuwezekana. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki sana. Sasa ili nisi wachukulie muda mwingi, naomba niwasalimu kwa mstari mmoja ambao ndio niwasalimu nao katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Kwa hiyo jiweke vizuri, tuna kazi kubwa sana. Watu wanaporudi basi warudi wakiwa na kitu kimefanyika. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Funika macho. Bwana Yesu, watu hawa ni watu wako, hawakukubali kwenda kulala, wameendelea kutuombea mpaka tumefika. Katika salamu hii, naomba neema yako iwe juu ya mkutano huu na juu ya mji huu wa Kisaki, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wote tuseme amina. Kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Kama ningekuwa nahubiri muda mrefu, hicho ndicho kichwa cha somo: kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Transformed into another person. Mungu haiti wanaoweza. Hakuna hata mmoja anayeweza kuifanya kazi ya Mungu. Hakuna mmoja anaweza kumwinua kiwete kwa nguvu zake. Hakuna mmoja anaweza kufumbua macho ya kipofu kwa nguvu zake. Hakuna mmoja anaweza kumfanya mtu atubu na kugeuka kwa nguvu zake. Hilo lingekuweko, tungewageuza ndugu zetu wote.
Hakuna ana.